Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, tukumbushe kwamba usisahau kubofya maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata update za michezo na taarifa zingine kadha wa kadha. Sasa hii leo tukiangazia viwanjani, tunaweza kusema kwamba joto zinazidi kupanda hasa kwa vilabu, kwa sababu ni kwamba kama tunaofahamu msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara unatarajia kuanza. Sasa vilabu vimekuwa vikifanya maandalizi ya namna yake. Sasa ni kwamba leo hii tukiangazia kunako klabu ya Young Africans. Sasa kama tunaofahamu kwa hiki kinachoendelea hivi sasa, vilabu vimekuwa vikitambulisha jezi zao za msimu mpya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba kwa upande wa Young Africans inaweza kusema kwamba tayari wameshatambulisha jezi yao mpya kabisa rasmi, yani jezi ambayo watakayoitumia home and away katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara tayari rasmi wameshaitambulisha. Hii ni baada ya kuzuka kwa tetesi nyingi, hususan kuna jezi ambayo ilionekana kuhusishwa na kwamba hiyo jezi huenda ndio ingekuwa jezi ya klabu ya Young Africans ambayo wataitumia msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na kama klabu nadhani ikahofia hususan kuwachanganya mashabiki. Sasa ikaona ni vyema wakatangaza jezi rasmi ambayo watakayoitumia msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Uzuri ni kwamba baada ya utambulisho jezi huo, ni kwamba mapokezi yake yamekuwa makubwa sana, hususan kwa upande wa mashabiki wa Young Africans kuipokea jezi ya timu yao, na kwa feedback nyingi sana, kwa research ambayo tumeifanya ni kwamba mashabiki wameonekana kuipokea kwa uzuri sana, na ni kutokana na ubora ambao Young Africans wamekuwa wakifanya maandalizi mazuri, hususan katika kuandaa jezi nzuri ambayo itavutia mashabiki, hususan kwenye swala zima la kuzitumia, yani kuzivaa kama moja ya sapoti ya kwenye timu yao. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii huweza ikazaa matunda sana upande wa Young Africans, hasa hasa kwenye swala zima la kunufaika na mauzo ya jezi ambayo kupitia kile ambacho kama mashabiki wa Young Africans watakuwa wamepokea vizuri. Kwa hiyo inaweza kusema kwamba ikawa na feedback nzuri sana, hususan kwa timu na kwa mashabiki kwa ujumla. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hii umekuwa ni mfululizo mzuri sana kwa upande wa klabu ya Young Africans, hususan katika misimu kadhaa hii kwenye swala zima la maandalizi ya jezi, na mapokezi yamekuwa ni mazuri sana na hata mauzo yake yameonekana kukua kadri siku zinavyozidi kwenda. Hii ni kutokana na namna ambavyo wanaofanya maandalizi mazuri ya kutengeneza jezi bora ambazo zitakuwa ni pendwa kwa mashabiki na wadau wa mpira kwa ujumla. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwenye engo hiyo ni kwamba kama Club Young Africans tunaweza kusema kwamba kwa asilimia kadhaa wamepatia au wameshinda. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mapinduzi haya huenda ikachochea hususan vilabu vingine kujikita zaidi kuzalisha jezi bora ili kuvutia watumiaji na kama klabu kuweza.